Ili kuwa kwanza kupata video zetu, tafadhali minya alama ya subscribe, pia minya alama ya kengele, then turn on notification. Asante.
Tunaendelea na kitu chengine ambacho tayari nielekeze kuhusiana na multimeter. Wengi wanakosea namna ya kutumia multimeter na wanajikuta wanaharibu multimeter ama wanaharibu kitu ambacho wanatengeneza, labda ni redio ama TV. Na kuna sehemu nyingi sana za kunoti ili multimeter yako iweze kudumu. Ili iweze kudumu multimeter yako bila kuharibika kwa muda mrefu. Unaweza kushangaa mafundi wanatumia multimeter mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu bila kuharibika. Alafu then wewe unatumia muda wa miezi miwili, multimeter imeshaharibika. Ni namna ya upimaji. Kwa sababu za ufahamu sasa multimeter kufa sio rahisi. Sio rahisi rahisi, haifi kirahisi rahisi. Endapo utazingatia namna ya kupima. So itabidi ujue kitu kimoja kwamba tengeneza kwenye umeme kitu kama labda sabufa, redio, afu unataka upime sa vitu ambavyo labda kitu kimekufa ama kizima, ukipime. Sehemu ya kupimia ni hapa kwenye umeme. Hizi hapa. Upande wa kama unapima DC, unapimia kuanzia hapa 1200 mpaka hapa kulingana na ukubwa wao. Kama ni AC ni hapa mpaka hapa kulingana na ukubwa wa umeme. Hapa mpaka hapa. So watu wengi wanakosea. Labda wanapima umeme wa voti, labda wanapima umeme wa voti wa 210, mtu anapimia hapa. Na wakati hapa wamekwambia umeme uwe chini ya 200. Mtu anapimia hapa, afu anapima umeme wa 210. Then hiyo multimeter yako itakopo ipo nje nje kuungua. Muda wote inaweza kaungua. Haiwezi kadumu hata, yani wewe ujue haiwezi kadumu mita yako. Kama utaendeleza ile tabia ya kuiindikiza hiyo mita yako, haitakufa. Lazima itakufa tu, haiwezi kadumu. So lazima ujue unapima umeme sehemu gani, na hiyo sehemu inatakiwa umeme uwe ni wengi kiasi gani. Kama unaona hiyo sehemu ni umeme unaweza kuwa mwingi labda zaidi ya 200, lazima uweke kwenye 1000 hapo. Ndio unapimia hapa 1000. Unapima labda 200, 250, 210, 205 na ngapi unaweka hapa. Unazingatia kitu kama hicho. Lakini pia hata hivyo umeme wa AC ni hivyo hivyo, AC alternating current. Kama unapima umeme ambao ni zaidi ya 200, lazima uweke hapa kwenye 750. La sivyo ukiwa chini ya 200, labda pima umeme wa 100, 110, ndio unaweza kaweka hapa ukapimia. Ukizingatia hivi vitu hivi, lazima multimeter yako iweze kudumu, lakini pia isitokee short ya aina yoyote ile kipindi unatengeneza radio yako ama TV. Lakini pia kama utakupa matumizi ya nje ya volti hizi hapa, hakikisha kama unataka kuhama kupima sehemu zingine, hebu upime resistor ama upime kwenye continuity ama upime kitu kingine chochote kile. Hakikisha multimeter yako, sio multimeter. Hakikisha radio yako umeizima, ama radio ama TV umeizima, umeichomoa, ikiwezekana unachomoa kabisa kwenye cable, then ndo unahama kwenye kupima. Kama unapima resistor basi nenda kwenye resistor, lakini hapo tayari radio yako ama TV umeshaichomoa kwenye cable, unazingatia. Kwa mfano unataka kupima kwenye continuity, hii hapa continuity. Hii inatakiwa upime kitu chako wakati hakipo kwenye umeme. Wakati labda ni TV labda unatengeneza. Wakati TV yako tayari umeshaichomoa kwenye umeme, imebaki yenyewe kama yenyewe, ndio unaweza kutumia sehemu kama ya continuity, ama unapima resistance. Ama unapima hizi hapa na nini. Lazima uzingatie mita yako ipo. Lazima uzingatie kitu chako kimezimwa kabisa. Ndio unapima hivyo. Otherwise kuna ulazima sana. Labda kwa mtu unapima labda upande wa relay, then ndio unakuta kwenye relay labda pale unakuta kama relay ifanye kazi, then unaweza ukawasha ukapimia. Lakini kuna ulazima sana sana sana. Lakini usitumie hizi sehemu zote kupima hizi zilizobakia hizi, endapo kitu chako kipo kwenye umeme. And then ukichomeka tu kwenye umeme, Inahamia huko. Ina maana sasa unapima vitu vya voltage. Unahamia. Unapima vitu vya wakati vitu vya umeme. Inahamia huko. Lakini mara nyingine hapa mfano kuna vitu ambavyo vina store charge kama capacitor. Unaweza ukapima wakati type kwenye umeme ukaipima capacitor kama imehifadhi charge, bado utahamia upande wa huko. So hicho ni kitu simple sana cha kunote ili multimeter yako ikae, lakini pia hata short wakati unatengeneza ya vitu vyako isiweze kutokea. Ni swala tu la kuwa makini, mambo yote yatakuwa sawa. Okay, ciao.